Na nikushukuru mkurugenzi na timu yako kwamba mlienda kutekeleza lile azimio ambalo tulikubaliana kwenda kuwapa elimu. Unajua wakati mwingine unaweza ukawalaumu watu, kumbe hata wao hawaelewi. Lakini sasa unaona baada ya kupata elimu tumejikuta maeneo karibia yote tuna kijani. Tena sio kijani ambayo ni weak, kijani strong. Sababu sehemu nyingi naona kuna 100, 100, 100, 100. Ni maeneo machache tu ambayo tuko chini ya 100. Kwa hiyo hii ni commitment kubwa sana ambayo mmeonyesha kwa aliyetupa kazi hii ya kuja kuifanya. Kama nilivyowaambia mara ya kwanza kabisa, mkataba huu wa lishe ni anausimamia Mheshimiwa Rais mwenyewe. Yaani katika hili alisema mtoto hatumwi dukani. Akawaita wakuu wa mikoa, akawaambia, akawasainisha, wala sio kuwapa maelekezo. Aliwaita akaambia hii ajenda ni top kati ya zile ajenda chache ambazo zipo top, zinapewa top priority na nchi yetu. Na akasema hizi siwezi, angeweza tu kuwaandikia tu barua, waziri akamwambia nendeni mkatekeleze. Hapana, akawaita akawaeleza umuhimu wa lishe na akasema haya ninayowaelekeza mwende hizi, akatoa hizi afua akasema mwende mkazitekeleze. Na akamwambia ili niwe na uhakika kwamba kweli mnaenda kuzitekeleza, msaini. Sasa kusainishwa na Mheshimiwa Rais sio jambo dogo. Yaani ukiona mpaka Mheshimiwa Rais anasema msaini, ina maana hicho kitu amekibeba moyoni. Na kweli kama tunavyoendelea kukumbushana kwamba taifa lolote ambalo lina lishe duni, nyinyi mtaendelea kuburuzwa tu mpaka mwisho wa dunia. Kwa sababu kwanza hamtakuwa na watu smart ambao wanaweza kabuni chochote. Kwa hiyo siku zote sisi tutakuwa soko la wengine. Lakini pili, hatuwezi kuwa na nguvu na rasilimali watu ambayo inaendana na karne hii tuliyoko. Kwa hiyo kinachofuata ni nini? Tutakuwa saidi ya fundi tu. Sisi tutakuwa hatuwezi kukaa kwenye nafasi za madirectors manini. Tutakuwa siku zote sisi tunasaidia saidia tu kubeba mafaili na nini hivyo. Jambo ambalo hatukubali. Tunataka na sisi kama nchi tukacompete kwenye hizo nafasi mbalimbali za kwenye human resource. Tuwe na human resource strong ambayo inaweza ikatutosheleza sisi ndani ya nchi, lakini pia tuwe na mchango kwenye dunia. Hiyo ndio vision ya viongozi wetu.